Naam, bana, hapa ndipo na Diana na yeye amenipa namba za boyfriend wake niweze kumpigia aweze kumtaja jina la mpenzi wake, na hapa nipo na Diana. Simu inaita.
Namba unayoipigia inatumika.
Amekata simu, tunarudia tena kuipiga namba hii. Inaishia 43, ngoja tumpigie. Ni nani boyfriend wako?
Franki.
Tunampigia Frankie boyfriend wake na Diana aweze kupokea simu, aweze kumtaja jina la girlfriend wake. Na kwenye mahusiano naye mna muda gani mpaka sasa hivi?
Miaka 3.
Wana miaka 3. Oh, wow. Lazima kutaje. Na unampenda sana?
Sana.
Oh my God. Frankie unapendwa sana. Frankie, pokea simu.
Chagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Vodacom au Airtel? Tigo, Airtel.
Anatumika kwa sasa hivi. Tunarudia tena mara ya mwisho kuweza kumpigia.
Sasa niandike namba nyingine.
Anaandika namba yake nyingine ya boyfriend wake. Dada anampenda kweli, yuko serious na Frankie mpaka ameweza kushika namba zake zote mbili kichwani mwake. Na sina tumaini kama ameshika namba za mamake na babake, namba haijakamilika. Hivi namba ya babako na mamako umeshika kichwani? Kwa nini?
Nazo kwenye simu.
Unaanza kwenye simu ndio zishike na zenyewe kichwani kama namba za Frank. Bana, tunampigia Frank tena namba yake nyingine kama ataweza kupokea. Na umejiandaa vipi asipokutaja?
Kawaida.
Kawaida.
Eh.
Na mna miaka 4 3 na unampenda sana. Hii hapa ipatikane. Bana, boyfriend wake Diana yatupiga 43, tuone kama atakuwa yupo hewani.
Piga nyingine 43.
Namba 43, 43. Hii hapa. Haya, tunampigia boyfriend wake Diana. Namba inatumika. Next time. Ciao.